Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Bwana Adam Malima amezindua ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi ambacho kinajengwa jirani na stesheni ya reli SGR Kihonda Manispaa Morogoro, ambapo ujenzi wake utagharimu shilingi bilioni 13 hadi kukamilika kwake ndani ya mwaka mmoja kuanzia sasa. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kituo hicho cha mabasi, mkuu huyo wa mkoa wa Morogoro pamoja na mambo mengine anasema:
Sasa haya ndio mambo ya kuangalia kwamba huko tunakokwenda, hili eneo, wazungu wana neno moja wanasema landmark, yaani ni eneo ambalo ukija Morogoro unataka kuliona eneo la SGR. Niwakumbushe ndugu zangu, upande wa pili kule kuna kituo cha mizigo, cargo terminal, upande wa pili. Kwa hiyo huku tuna passenger terminal ambayo ina stendi yake mabasi na kadhalika na nini, lakini kule nyuma upande wa pili tuna stendi tena ya mizigo ambayo tunatarajia kwamba watu wataona kuja, sasa hii mzigo napeleka Dar es Salaam nang'ang'ania kwa nini? Anafika hapa, kama ni matunda, kama ni mboga mboga, kama ni mizigo gani, anaongea na Masanja na Kimaro pale, wanapakia kwenye treni, anageuzia hapa hapa, anarudi alikotoka. Ndugu zangu, hili jambo nimemuomba ndugu yangu Mwadini pale Nyanza na watu wake wakae na wafanyabiashara wa Morogoro walieleze kwa vizuri, mlielewe. Hii ni fursa kubwa sana sana sana, na ni katika sehemu ya mapenzi mapana sana ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro. Na ndio maana pale nikasema pale uliposema Musa kwamba tunapopanga kuelekea kwenye sura ya kuwa jiji, haya ndio mambo yanayofungua mambo yanayofanya sisi kuwa jiji. Treni moja inabeba abiria zaidi ya 900. Leo zinapita hapa treni, kwanza ilianza treni moja, atakumbuka Kimaro tulipoanza ilikuwa treni moja inakuja moja inarudi. Kaonekana hii moja ya asubuhi haitoshi, ikaja moja ya jioni, ikaja moja ya mchana, ikaja nyingine ya mchana, ikaja nyingine ya jioni.
Akitoa taarifa ya ujenzi huo, mkurugenzi wa manispaa Morogoro Bwana Emmanuel Mkongo amesema mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Lengo lake ni kuboresha muonekano wa miji 45 hapa nchini kupitia mpango wa TACTIC, huku mkuu wa wilaya Morogoro Bwana Musa Kilakala naye akitoa neno kuhusu ujenzi wa stendi hiyo.
Mkuu wa mkoa, mradi wa TACTIC ni mojawapo ya miradi inayotekelezwa na serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia. Malengo ya mradi huu ni kuboresha miundombinu ya miji 45 Tanzania bara pamoja na kujijengea uwezo wa taasisi kwenye halmashauri husika ili ziweze kujiimarisha katika usimamizi wa uendelezaji wa miji pamoja na ukusanyaji wa mapato. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuwa miongoni mwa miji ya 45 ambayo imepewa kipaumbele cha kupata ufadhili wa mradi huu wa uboreshaji wa miundombinu ya miji, manispaa na majiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unatekelezwa kwa awamu tatu katika manispaa ya Morogoro. Awamu ya kwanza ujenzi ulianza tarehe 20 mwezi Novemba 2023 kwa ujenzi wa barabara ya kilomita 12.85 ya Muhimbili, Tubuyu, Mjimwema, Barakuda, Kihonda VETA na ujenzi wa mifereji ya maji chini ya mkandarasi M/S GMGeo Engineering Group, ambapo hadi kukamilika utagharimu.
Jumla ya shilingi bilioni 19.6. Kwa sasa utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 88 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 Agasti 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya pili pakeji 2 ni ujenzi wa stendi katika manispaa ya Morogoro, na ni hii stendi ambayo inaunganisha stesheni ya Jakaya Mrisho Kikwete kwa maana ya SGR. Utekelezaji wa mradi huu umepitia hatua zifuatazo: usanifu wa mradi uliofanywa kuanzia Mei 2022 hadi Februari 2023. Zabuni ya kutafuta wakandarasi zilitangazwa mwezi Machi 2025 na kukamilika Julai 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi M/S Steel Construction Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 13.4 chini ya usimamizi wa mtaalamu mshauri MS Mhandisi Consultants Limited akishirikiana na MS Co Consulting Engineers.
Kwa kazi kubwa na nzuri anaendelea kuifanya kwa Watanzania na kwa sisi watu wa Morogoro. Tunashukuru leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja kuzindua mradi wa ujenzi huu. Tunamshukuru sana Dr. Samia kwa kutuletea fedha shilingi bilioni 13 kwa ajili ya mradi huu wa ujenzi wa stendi ambayo itawapa machaguo wananchi pindi wanaposhuka kwenye SGR kupanda taksi, kupanda bajaji ama bodaboda au wengine kupanda daladala. Lakini tunamshukuru kwa kubadilisha na kuendelea kubadilisha sura ya mji wetu. Majengo yatakayokuwa hapa yataibadilisha Morogoro na manispaa yetu itaendelea kuvutia. Lile jambo letu la kuendelea Morogoro, tunatamani kuwa jiji kwa majengo haya yanavyopamba moto. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pindi siku ukienda kuomba tena Morogoro yetu kupewa jiji, na kwa usikivu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, basi Morogoro yetu itakuwa jiji.
Na baadhi ya wakazi wa manispaa Morogoro wakazungumzia ujenzi huo wa stendi.
Naitwa Ramadhani Juma Mfinanga, ni dereva bajaji, afisa usafirishaji SGR Morogoro. Kwa binafsi mimi naona mradi huu ukikamilika tutanufaika wengi, kwa sababu ni eneo ambalo la kutafutia riziki watu wengi, lakini ikiwemo sisi ambao tupo mpaka muda huu hapa. Kama hivi nimeiona ramani pale ya eneo linaonekana litakuwa zuri, lakini pia tumetengenezewa mazingira, nimeona kwenye ramani kwamba tutakuwa tuna eneo zetu, maeneo yetu ya kukaa, tutakuwa tuna sehemu za kupokelea abiria. Lakini pia nizidi kuipongeza tu serikali kwa kuweza kuweka miundombinu kama hii, kwa sababu tunanufaika wengi, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia na kipindi tulipokuwepo kuna utofauti mkubwa.
Kwa mradi huu ulioanzishwa hapa, uliofunguliwa kuanzia sasa, nafikiri utakuwa suluhisho kubwa sana kwa sisi bodaboda. Ni eneo ambalo litatunufaisha sisi sote, mama ntilie, baba ntilie, wote watanufaika kwenye eneo hili. Tunashukuru mkuu wa mkoa kwa kuanzisha mradi huu, tunamshukuru sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.